Mfereji umejengwa na serikali upitishe maji, barabara isiharibike. Wananchi wanaamua kufanya usafi huko, wanakuja wanafukia mfereji. Mtendaji wa mtaa upo, mwenyekiti wa mtaa upo, mtendaji wa kata upo. Hii ni kazi yenu. Huu ni mfereji, nyinyi wenzangu mnaona au hampo kwenye huu mtaa?
Tupo.
Wewe mwenyekiti wangu unaona ni sawa?
Sio sawa.
Eh?
Sio sawa.
Unaona ni sawa? Kwamba ukiwaambia wananchi jamani, kwa nini mmefukia mfereji? Kwanza ukiwaona waliofukia, manake ni adhabu. Huu mfereji umejengwa kwa pesa, maji yapite. Lakini namba mbili, sababu sio dampo hii. Lakini namba mbili, kujawaona manake wananchi hawa si wananchi wenu, si wananchi wetu. Tuje tufanye usafi, tusafishe mfereji. Yaani unahitaji waje wafukie wananchi kwa makusudi haya madude, halafu TARURA waje wasafishe, ndio tunachokitaka.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mimi nimewaita ili muone aibu. Leo tumekuja, nafikiri nitazungumza baadaye. Tumekuja kufanya usafi, tunaadhimisha miaka 58 ya Muungano, tukachagua kata ya mtaa wa Maporomoko. Na sababu ya kuchagua mtaa wa Maporomoko ni kwa sababu hamjawa na tabia ya kujitokeza tunapohamasisha tutoke kufanya usafi. Sasa mfano mzuri ndio huu hapa, na huu mfereji lazima tumalize kuuzibua sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Nimeanza mimi na sisi wenyewe viongozi tufanye wa hapa na wengine, lakini mjisikie aibu. Mwenyekiti jisikie aibu, mtendaji jisikie aibu, na hata wewe ni mmoja wa watendaji wangu wazuri kabisa kwenye wilaya ya Momba, lakini kwenye hili pia jisikie aibu.
Sawa, samahani.
Jisikie aibu. This is not fair.
Sawa.
Mimi nikisikia umemkamata mtu umempeleka polisi kwa sababu alikuwa anafukia mfereji, amekataa kufanya usafi, na mimi nitakuunga mkono. Mimi nimemaliza. Nitaka muone tu mjisikie vibaya. Leteni vitu vya. Maana nyinyi mmefukia, wenzangu hamtaki kufukua, mnataka tufukue sisi. Basi nimekuja DC kufukua, sijui mnajisikiaje.